Ah? Lijali na kuona.
Kivipi?
Kivipi hujui, si ndio? Yaani wewe mwanangu wewe unachukua mdogo wangu mimi watembea naye. Halafu hadharani njiani. Hivi mwanangu unataka nini wewe? Eh?
Ninachokijua mimi, mwanamke anapofikia umri wake lazima awe na mwanamume. Kwa hiyo mimi sioni kama nina makosa.
Brother, ni mwanamke si ndio? Yule ni mwanamke au ni mtoto wa kike? Yule bado mdogo brother. Yuko under 18. Wote mbele tena njiani. Nisikilize, hayo maradhi ambayo unayo usitaki kuambukiza kila mtu. Na cha kukushauri, huko na kuelekea huko utanijua mimi ni nani.
We brother, usinitishe kihivyo mimi. Yaani usinione mimi ni fala bro. Afu mimi najielewa na nina akili timamu. Alafu mimi usichokijua wewe mimi sitishiwi. So unachojisikia kufanya wewe fanya. Na huwezi kunitisha kivyovyote.
Oya, mimi ni Muha kutoka Kigoma. Sasa unachokitafuta.
Yaani wewe utoke Kigoma utoke wapi, lakini huwezi kunisumbua mimi wewe.
La, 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 la. Bado kwezi. Nilitamani kuzila mbivu ila naona nashindwa, maana mateso na maumivu vimeshinda uvumilivu. Kila uchao naona bora ya jana ninayokutana nayo.
Nini dada na wewe, si tushaongea tumemalizana?
Wewe usinipokee, mjamzito afokewi, sio? Unanielewa? Alafu hizo kazi zote nilizokuachia uzifanye kama nilivyokuambia. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nina mimba. Upo?
Dada, hiyo mimba yako wewe na shemeji yangu mimi hainihusu. Niache ndani najisomea. Nikimaliza nitafanya kazi zangu.
We koma mara moja, usinipokee, nishakwambia toka mwanzo. Sio, unanielewa? Alafu kitu kingine usichokijua, wewe ni mdogo wangu, mimi ni dada yako. Wewe ukiongea na mimi kuwa na heshima. Sasa sikiliza, kazi zote nilizokuachia uzifanye. Usipozifanya utanitambua mimi na kiumbe changu.
Ah, bwana shemeji,
Karibu shemeji yangu.
naona umpate kupendeza kama mtoto wa kutoka Dubai.
Mie tena kawaida yangu kupendeza shemeji yangu.
Hivi huyu bwana mdogo yupo?
Ah, huyu hayupo.
Mimi hapa nikuja kumuuliza sababu kule kibaruani hajaonekana siku ya leo.
Hivi shemeji, una taarifa kama mimi ni mama Kija?
Eh? Wewe hapa shemeji washakujaza?
Unauliza tena shemeji?
Mimi najua bwana mdogo anajua kulenga. Ila nifikiri mimi hapa na watoto wawili.
Sasa shemeji, kwani wewe unakuja hapa kila siku? Ujue mimi mwenzio nikikuona nafurahi, yaani nafurahi. Yaani sijui hata nikwambieje shemeji.
Ah, lazima ufurahi kwa sababu mimi na unulunulu wa malaika, si unaona mtoto fulani hivi kama Sharukani.
Yaani mimba yangu inakutaka wewe.
Sasa mimi shemeji nataka niende, ila mimi shemeji unapata kunichanganya. Unajua mimi na bwana mdogo tunafanya kazi moja. Sasa mimi nitakujaje?
Yule ni mume wangu na ninamuweza. Usikose kuja kwa sababu yake. Nifurahishe basi. Si unajua mtu akiwa mjamzito ukimnyima kitu unapata dhambi.
Haya bwana shemeji, wewe pati kwenda kwenye mihangaiko yako na mimi nipate kurudi nyumbani, ila kesho nitakamzisi kumuona bwana mdogo.
Sawa shemeji, ila usisahau nilichokuambia.
Ashe mjamzito kama mbwa.
Mapenzi mashamsham yamegeuka leo, yamekuwa sumu.
Ah. Yaani mtu unaamka zako vizuri, una mudi zako vizuri, yaani jitu tu linatoka huko linakuharibia mudi yako, yaani mpaka nimechoka.
Nani wewe tena kakuvuruga?
Si yule mpumbavu mpumbavu yule. Nimekutana naye kule ananiambia ujinga ujinga mpaka nimechoka sasa hivi akili yangu.
Hadi mimi mwenyewe leo kuna mtu kaja kanivuruga, kanchefua, yani angejua kanchefua.
Ah, yaani hapa shoga yangu hata supu yenyewe sinywi wala nini. Maki nishavurugika akili yangu. Kwa hiyo vipi, kwa saluni tunaenda au twende?
Lazima tuende tu shoga yangu. Tusipoenda tutakula wapi?
Hamimu, hii dina ni kwa ajili yako, na nina furaha sana kusikia kwamba mke wako ameondoka. Na leo huu ni usiku wetu mimi na wewe. Nataka tuenjoy.
Lucy, nakushukuru sana. Na lazima ujue kwamba yule mwanamke sipo naye tena. Na sababu za kumsafirisha nimekwambia. So kama umeandaa dina kwa sababu hiyo, thank you so much. Na nashukuru sana kwa upendo, kwa sababu mara mwisho kufanya hivi ni siku ya kwanza tunakutana mimi na wewe. So I'm so proud of you.
Nakumbuka mara ya kwanza tulipokutana ulikula ugali nyama choma. Na usiku wa leo nimekuandalia ugali nyama choma.
Lucy, katika vyakula ambavyo unavyopenda ni ugali nyama choma. Na wewe kama mwanamke wa kwanza kugundua hili, kwa sababu sijakuambiwa na mwanamke yote swala hili. Wewe ndo wa kwanza. Halafu umeandaa dina maalum kwa sababu yangu mimi. How I feel. Najihisi vizuri sana. Na inawezekana Mungu kaniletea zawadi. Nakushukuru sana. Nikuahidi tu, I will do everything for you and I will make sure always to be happy. So thank you again.
Je, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Lucy. Dr. Lucy, come on. Nitakula ndo nile. Unajua umenifurahisha sana. Kwa sababu hii night tumeandaa kwa ajili yangu mimi. Nitafuata utakavyo. Chochote kitakacho nitafanya. Nakupenda sana Lucy.
Yale mapenzi matamu, mapenzi mashamsham, yamegeuka leo, yamekuwa sumu. Mtoto mzuri aliyekuwa akinichumu,
Mhudumu, mimi ndo Muksoni.
leo hii ananiweka sumu.
Naitwa nani?
Kila uchao naona bora ya
Muksoni. Tamka vizuri Muksoni. Kweli kabisa. Sasa ndugu yangu ananipanga vizuri, mchumba yuko hivi, kumbe manjeleka. Ila sawa sawa, maneno ya mkosaji, twende na maneno ya mkosaji. Hata nilikuwa simpendi sana, ila basi lakini huyu inaniuma, anikataa hivi hivi, macho macho. Kweli kwa peke yangu. We, mjoi mjae hapa. Kweli Muksoni hakuna peke yake, pesa nazo. Ah, hii kumbe nimemaliza. Pesa nazo, ya demu ndo anaipa changamoto. Changamoto ipo kwa mchumba.
Wanasemaga ukiwa na hela mchumba hapana, kumbe uongo. Uongo. Kweli kabisa uongo. Iko wazi kabisa kama ya mbwa. Uongo. Ah! Njooni.
Muki. Nini sasa ndugu yangu? Ah. Muki. Oa. Nini rafiki yangu? Mbona unazingua? Nimekwambia rafiki yangu vipo vya kufosi lakini sio mapenzi. Achana nayo hiyo, imeisha. Tulia basi. Tatizo nini sasa? Mbona nipinga? Sikia, angalia. Hapa tunaondoka nyumbani. Unazingua watu kibao hapo hapa wanakuangalia wewe mwanangu unashukuru. Sikia basi. Muki, tulia basi rafiki yangu. Wewe vipi? Ah, tuondoke. Tuondoke. Sikia, nisikilize mimi. Tuondoke nyumbani. Ah, tuondoke.
Unanikosea sana Mudi.
Sikukosei rafiki yangu.
Mudi.
Ah, tuondoke nyumbani.
Mudi unanikosea.
Sawa, nisamee mimi, nisamee. Tuondoke nyumbani.
Ah, msamaha wako upite, lipa kule.
Kule nishalipa, nimeanza kwenda kule nimelipa ndo nimekuja huku.
Ah, nipe na mimi.
Wewe nakulipa nyumbani, nakulipa nyumbani, tuondoke.
Na wewe mimi simtaki.
Sawa, nimekuelewa. Ah, tuondoke. Tuondoke, inuka.
Ni kisogo mwanangu.
Inuka bana. Huku. Ah, Muki, tulia basi, tulia basi.
Ngoja, pesa yangu nashuka.
Ah, mimi nashikia, tuondoke.
Ah, shikilia.
Ah, tuende. Tulia basi, kaza miguu wewe.
Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya vyote.
Vipi shemeji? Dada yako yupo kweli nyumbani?
Haka, mimi shemeji yako. Ovyo. Kwa taarifa yako, dadangu hayupo pale nyumbani. Ameondoka.
Wewe umepata wapi majibu ya ujasiri kama hayo unaonijibu mimi? Mimi ni shemeji yako wewe. Alafu eti ovyo ovyo nini sasa? Aka.
Alafu wewe ndio chanzo cha kuondoka dada yangu.
Eti kaondoka hayupo. Okay, mimi najua nitalifanyia kazi kiasi gani hiyo. Na kuhusu wewe mimi nitafuatilia mimi mwenyewe, nitajua ukweli wote. Ondoka. Watoto sasa hivi bana. Niondoke.
Hivi una akili gani wewe? Uona akili gani wewe? Nilikwambia rafiki yangu anakupenda, tena anakupenda kweli na yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Angalia. Umemwambia maneno ya hovyo kabisa. Yaani rafiki yangu sijui niseme nusu kunywa sumu, sijui nusu kujinyonga, amekunywa mapombe maskini ya Mungu, rafiki yangu hajakunywa hata siku moja kwa sababu yako. Nini sasa?
Sasa mimi nimekosea wapi hapo? Mimi nimemwambia ukweli. Nimemwambia ukweli mimi simpendi. Alafu ni heri nilivyomwambia ukweli asiendelee kukaa akijua mimi nampenda wakati mimi simpendi. Alafu isitoshe mimi nakupenda wewe.
Wewe unanipenda kweli?
Ndio.
Upo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu?
Ndio.
Sasa sikia. Mimi nataka nikubali kuwa na wewe. Lakini kubali kuwa na rafiki yangu. Alafu mimi nitakubali kuwa na wewe. Hapo vipi?
Nitazoea, nitazoea, niache, nitazoea, nitazoea, niache, nitazoea, nitazoea, niache, nitazoea, ah, nitazoea. Ah, yale mapenzi.